Wiki iliyopita tulipata janga la moto ambapo takriban hekta 250 ziliteketea. Kutokana na kadhia hiyo na huu msimu wa kuandaa mashamba, nimetoa maelekezo kama ifuatavyo. Sehemu yoyote ambapo kuna mashamba ya miti ya serikali ya asili au ya kupanda, vile vijiji vyote vya jirani ambavyo vinazunguka wasichome moto pasipo kushirikisha watu wa TFS ambao wako jirani. Toa taarifa kwenye ofisi ya TFS iliyoko hapo jirani ili TFS wakupe askari bure kabisa, askari wa misitu bure kabisa, waje wakusaidie kudhibiti huo moto kabla hujaanza kuuchoma. Kwa kufanya hivyo, tutadhibiti moto isiyokuwa na sababu, na inaitwa moto kichaa. Sasa hivi kuna hii mioto kichaa inawaka ovyo ovyo. Kwa hiyo tuweze kudhibiti hivyo. Kwa hapa Sao Hill kuna vijiji 60 vimezunguka msitu huu wa Sao Hill. Tumetoa maelekezo kwamba vijiji vyote 60 wanaposafisha mashamba waripoti kwa meneja wa shamba hili ili meneja aweze kuwapa askari kusimamia zoezi hilo la kuchoma moto kwenye mashamba yao kama njia ya kuyaandaa mashamba hayo. Tunaamini kwamba tukifanya pamoja kwa ushirikiano namna hiyo tutakwenda vizuri. Lakini pia nimetoa maelekezo kuhusiana na utalii wa ekolojia na utalii wa michezo katika sehemu ya Mafinga. Tunaamini kufika Novemba tutakuja na kuzindua rasmi. Tumejipanga sana. Umeona hivi juzi nilikuwa na Yanga. Nilikuwa na Yanga kuhakikisha kwamba utalii na michezo vinafungamanisha. Kila mmoja ameona. Na hii ilitokea baada ya Royal Tour. Na niliwasifu Yanga kuwa timu ya kwanza kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Lakini unaona wiki iliyopita pia tulikuwa Arusha. Tumezindua utalii wa gofu kule Arusha. Tayari tumefungamanisha gofu na utalii. Na ile gofu itapigwa sehemu zote viwanja 8 vilivyoko Tanzania, kikiwepo kiwanja kilichoko hapa Mufindi. Tayari huo ni utalii wa michezo. Lakini pia nimesema utalii wa ekolojia kupitia misitu hii. Hizo zote ni harakati mbalimbali za kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Maeneo ya uhifadhi sio maeneo ya kuingia kiholela. Nilisema kule bungeni na nirudie sana. Vitendo hivyo ambavyo vinalalamikiwa vinatokea wapi? Vinatokea kwenye maeneo ya uhifadhi. Yaani ni sawasawa na mwizi ameingia kwenye nyumba afu analalamika kwamba nimepigwa. Cha msingi tumwambie mwizi usiende kule, usivamie nyumba za watu. Kwa hiyo majangili na wananchi ambao wanaingia kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa, tuwashauri, tuwaelimishe kupitia vyombo vya habari wasifanye hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kukiuka sheria. Sasa endapo atapokuwa amekiuka sheria, naye asiteswe, asinyanyaswe, akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Tukio unaloliongea wewe lilitokea mwaka 2011 na waliohusika walichukuliwa hatua stahiki. Lakini rai yangu kwa Watanzania, usije ukaingia kwenye eneo lililohifadhiwa ili upate sababu ya kulalamika kwamba nimenyanyaswa. Usiingie, na kama unaingia, unaingia kwenye njia maalum. Lakini msimamo wa wizara, msimamo wa serikali, watakapokamatwa wasinyanyaswe, washughulikiwe kwa mjibu wa sheria. Tukianza na Simba, niseme kwanza moja, Simba walijitolea, walikuja kuomba wavae jezi ya Visit Tanzania kwenye raundi ya pili ya mashindano yale. Imekuwa na impact kubwa sana. Mechi ya kwanza ambayo Simba alicheza kule Kongo ilitazamwa na watu milioni 500 dunia nzima. Kwa wale milioni 500 wote wameona Visit Tanzania. Na biashara ni matangazo. Ukiuliza watu wengi wanakunywa Coca-Cola, kwa nini ajui, lakini kumbe kwa sababu ya matangazo ya Coca-Cola yame influence. Kwa hiyo impact ni kubwa na ni chanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Simba Sports Club kwa kujitolea vile, na tunaamini mwaka huu pia watatubeba kwa namna nyingine na Visit Tanzania. Na Taifa Stars, timu ambayo ni ya serikali, iko chini ya TFF, bado tunaomba TFF nao wawe kama Simba, wajitolee kutangaza utalii kupitia timu ya taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.